Kwa umbali ni msitu kama misitu mingine, lakini ukikaribia unagundua msitu huu una ua wa umeme. Hii ni hifadhi ya wanyamapori ya chuo kikuu cha Dedan Kimathi, ambapo wanyama walao nyasi hutawala eneo la ekari 140. Baadhi ya wanyama hao ni pundamilia, swara, kongoni, kuro na wengine.
If you find that is flat here.
David Mushiri ndiye msimamizi wa hifadhi hii.
Kuna wildebeest, kuna Defassa waterbuck, kuna warthogs, kuna impala, kuna the red forest duiker, kuna bushbucks. We have two apes.
Na mnyama huyu lama ametoka nchini Peru, ambapo Mushiri anasema idadi yao inaendelea kupungua, na hivyo wana mpango wa kuleta wa kike ili kuongeza idadi yao hapa. Kadhalika, anasema wanyama wengi wataisha kwani misitu inazidi kutoweka kutokana na uharibifu wa mazingira na wanadamu. Hifadhi hii iko pia na kobe.
In captivity they can go to 190 years.
Hifadhi hii inatumiwa kwa utunzaji wa mazingira na masomo, ambapo wanafunzi wa utalii kutoka chuo kikuu hicho wanajifunzia. Mmoja wa wanafunzi hao ni Daniel Kamau.
Kusoma wanyama, aina ya wanyama tunao, kusoma aina za miti ambao tulizisoma katika darasa, lakini tukikuja hapa tunaifanya practical.
Mbali na wanyama, ndege na mimea, hifadhi hii iko na nyumba za wageni na wasomi ambao hutembea huku. Kwa mujibu wa Daktari Juma Masiko, ambaye ni mkurugenzi katika taasisi ya utalii katika chuo hicho, hifadhi hii inatumia nguvu safi za umeme, kwani kila kitu hadi ua wa hifadhi hiyo hutumia nishati ya jua. Masiko pia anasema kuwa ndoto yao ni kuweza kuonyesha jinsi watu wanaweza kuunganisha shughuli za kuhifadhi mazingira, masomo na biashara.
When we talk about sustainability, where conservation, where training, and where also income generation, all these three components are combined, then this is the place that one would come and look at how we are doing it.
Hata hivyo, kazi hii ina changamoto zake.
Is a very expensive business kuanza, kwa sababu you have to make sure that una fence hii mahali yote ile ambayo unaona unafaa kuitengeneza iwe conservancy.
Mushiri sasa anawaomba watu binafsi na mashirika ambayo yana uwezo kuchukua hatua ya kuweka hifadhi kama hii ya Kimathi, akisema kwamba itachangia pakubwa kuvutia watalii na kuhakikisha kwamba mazingira yameboreshwa na kutunzwa. Kulingana na wataalam, ili kuweza kuhifadhi mazingira yatufurahishe sisi leo na vizazi vijavyo, ni lazima watu binafsi na mashirika yaungane kulinda mazingira hayo. Nikiripotia Citizen Nipashe kutoka kaunti ya Nyeri katika hifadhi ya chuo kikuu cha Kimathi, jina langu ni Martin Munene.